Leo Grayson, dunia ina unafiki mmoja. Ameongea Paul Kagame, waziri wa rais wa Rwanda juzi, siku ya maadhimisho ya vifo vya kimbari. Kasema dunia inaendeshwa na uchumi, siasa na unafiki. Na huyu mchekeshaji huyu Zelenskyy asiwe sababu Zelenskyy mmoja comedian kama nani yule Mengele kale jamaa kataka usemaji wetu kale nani kale kama Mengele kale Kairinga si comedy kale.
Mchekeshaji wake.
Sasa vikomedi kama kile ndio kinasababisha eti dunia nzima leo isimame kwa ajili ya kikomedian fulani tu kimetoka huko kimevaa viraka vyake. Unaona upumbavu.
LiveNaGee.
Grayson, mambo vipi?
Bana, fresh kama kawaida yako shambani.
Bana, tuko shamba mwanangu bwana.
Bana afande, nimefurahi tena kukuona. Last time nilikuja Morogoro tukafanya jambo, tuliongea mambo mazito sana ambaye watu wengi sana waliongea mengi sana.
Lakini ndio mwisho wa siku binadamu huwezi kuwachagulia neno Grayson. Lazima uache wajadili na wawe huru.
Okay.
Uhuru wa kujieleza.
Yeah, sure. Afande, kwanza nilikuwa naongea hapa kuhusiana na wewe ni mmoja wa wasanii wachache ambao tukiangalia filosofi zenu kuanzia kwenye muziki, kuanzia kwenye interview, tukiangalia interview za vitu unavyoongea, tukija kwenye nikikutana na wewe live, nimeshakutana na wewe mara kadhaa, mmeweza kumaintain kufanana kote. Sugu pia ambaye ni kama mlezi wako kwenye hii sanaa naye yuko hivyo hivyo. Kuna siri gani?
Ni kujikubali we mwenyewe na kukubali vile ulivyo, pengine baada ya kusoma alama za nyakati kwamba kuna wakati uwe hivi na kuna wakati uwe hivi, lakini mwisho wa siku ni kuishi vile ulivyo, usiishi maisha ambayo sio ya kwako.
No.
Kwa siri kubwa ni kuishi maisha yetu kama mimi nilivyo ndivyo nilivyo. Ukinikuta Dar, ukinikuta Moro, ukinikuta mjini, nyumbani niko vile vile tu Grayson.
Okay. So kipindi ambacho mtoto mtukutu ni Urusi, wewe umekuja na bila Marekani. Watu wanajiuliza kivipi tena jamani, wakati Marekani ndo anatutetea?
Yeah. Ni kwa sababu watu hawaelewi, na ndio maana nimekuja na bila Marekani kuwaelewesha.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi watu wanaangalia upande mmoja wa pazia, kumbe pazia ile lina rangi mbili tofauti. Kwa hiyo ukiligeuza upande wa pili unakuta rangi yake halisi ndio hii, kwamba Urusi anaonekana mkorofi tu, lakini kumbe kuna mtu yuko nyuma pale. Kwa sababu shida ya Urusi sio kugombana na Ukraine, ni ndugu zake, lakini shida yake ni kuona kwamba wewe ambaye ni adui yake usimkaribie, kwa sababu kwenye kumkaribia wanasema kiusalama ni hatari zaidi ya adui akiwa karibu yako.
Yeah.
Kwa hiyo kama Marekani angeamua iache Ukraine iwe nje ya NATO kama walivyokubaliana mwanzoni na Urusi, sidhani kama kuna bunduki ingelia pale leo hii, wala kama kuna bomu lingelipuka. Kwa hiyo ni vitu vidogo, lakini pia kama haitoshi, sio Ukraine ni eneo moja jipya, lakini kama maeneo mengi ambayo Marekani kafanya hivyo. Kwa hiyo imefikia wakati lazima atokee mdogo kuliko wote, amwambie mkubwa kuliko wote kama bwana, kama wakubwa wenzio wanakuonea aibu, lakini ishu kubwa ni wewe, acha unafiki. Hebu kaa hapa, kaa na wenzako hivi, dunia itakwenda sawa, kwa sababu mwisho wa siku hivi unavyokwenda kwa dunia ya leo hii hali itakuwa mbaya, kwa sababu zamani ulikuwa mkubwa peke yako, ndio ulikuwa na manati ya kuinda ndege 20 kwa pamoja. Leo hii karibu dunia nzima teknolojia imepanda ya kutengeneza silaha, watu wananyukilia karibu kila kona.
Yeah.
Unagombana na Mrusi ana nyuklia, unagombana na Mchina ana nyuklia, unagombana na Iran ana nyuklia, unagombana na Syria ana nyuklia, nini India ana nyuklia.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe ndugu yangu, kaa nyumbani kwako uone kama watapigana na dunia kama itakuwa na shida. Hizo hela za kutumia silaha kwenye kuuana na watu huko si Libya na maeneo mengine, weka chakula, somesha watu, lipia watu wenye shida duniani. Watu wengi wana shida kuliko hizo silaha. Kwa shida yangu kama bwana mkubwa, naomba nikuvue nguo kwa sababu uko uchi, wanakuonea aibu wengine. Wewe ni mfalme, uko uchi, wengine wanakuonea aibu kwa sababu wanakuheshimu. Mimi nakwambia blaza, uko uchi, kavaa. Umeona bwana, nakosa gani hapa?
Yeah. Yeah, na by the record, kati ya nchi 193 ambazo zinatambuliwa na UN rasmi kama mataifa huru, Marekani imeshavamia nchi 84 kati ya hizo. Na tukizungumzia taifa pekee ambalo limewahi kutumia nuclear dhidi ya taifa jingine ni Marekani miaka 1945 Japan.
Yeah, sure. Japan.
Kwa hiyo ndio msingi ambao Afande Sele ameujenga kwenye historia. Lakini labda tutajiuliza kabla hatujaja kwenye ubalozi wa Marekani walichokisema kuhusiana na kauli yako, labda ndio kipindi Marekani wanakuwa watoto wazuri, wanaamua kusema sasa, jamani, no Russia sasa tunaanza.
Yeah.
Umeona wameondoa majeshi ya Afghanistan, wamefanya vitu vingi sasa hivi, unaona labda ndio wanataka kujisafisha, wanataka kurudi vizuri. Wewe unawadisi tena afande?
Sasa kurudi vizuri sio kupeleka silaha, ni kuchochea moto. Kwa sababu leo hii unaposema hivyo, Marekani anapeleka silaha kila siku kusaidia Ukraine. Sasa hujawahi kuona moto unamalizwa kwa moto mwingine.
Muda wa moto wote wamesema sahihi.
Moto unazimwa na maji. Kwa nafikiri
Dawa ya moto ni moto, lakini alisema Mr. Ebo na Waswahili.
Lakini haina maana. Wewe unaamini kwa dawa moto ni moto? Moto uongezee moto maana inakuwa moto zaidi. Huyo hivyo ni maneno bofu bofu wanasemaga hayo. Hata mwenye Ebo alisema maneno bofu bofu, Mungu amlaze pema. Maneno bofu bofu, lakini moto ukiumwagia maji utazimika.
Yeah.
Ndio tunavyojua. Kwa nafikiri dawa ya kutafuta amani haitafuti kwa kutumia bunduki. Si umeelewa? Weka bunduki chini, zungumzeni. Kaeni kwenye meza. Binadamu sisi ni tofauti na mbuzi na ng'ombe. Tunaweza kuongea tukaelewana. Kwa Marekani leo hii anaposema kama anataka aweke mambo sawa, lakini bado anafaidika na mafuta ya Libya. Unasikia kila siku Libya si wamevamia nani visima, waasi. Unashangaa muasi wa Kongo wa Maimai amevaa pensi imechanika mpaka leo anaonekana, lakini ana silaha ya mwaka 2022 imetoka Marekani. Yuko polini, kaipataje? Kumbe yule kapewa ile silaha ya dhibiti madini tu, awaumize ndugu zake, apeleke mali Marekani. Marekani leo wanaweza wakalipa wazee wasio na kazi, wanalipa vijana wasiokuwa na kazi, lakini nchi anazozichukulia madini na mafuta yake, watu wanakufa maisha magumu sana. Leo Grayson, dunia ina unafiki mmoja. Ameongea Paul Kagame, waziri wa rais wa Rwanda juzi, siku ya maadhimisho ya vifo vya kimbari. Kasema dunia inaendeshwa na uchumi, siasa na unafiki. Kwa sababu leo hii dunia inashangaa eti mkimbizi wa Ukraine anaonekana anaumia kuliko mkimbizi wa Kongo. Mkimbizi wa Ukraine anatoka nyumbani kwake, anakuta gari linamsubiri nje ya kubeba wakimbizi, basi anapanda basi linahita, anakwenda mpakani, anakuta kuna hoteli inamsubiri, hoteli kali, chakula kizuri anakula. Mkimbizi wa Kongo anatembea kutoka Bukavu mpaka Lubumbashi kilomita 800 polini, wengine wanaliwa na wanyama, wanakufa kwa magonjwa. Nani anawasemea hao? Angalia Sudani, nani anawasemea? Iraki iliyokuwa na Saddam ilikuwa ni Iraki ambayo ni bora, karibu ilikuwa dunia ya kwanza Iraki. Leo hii Iraki sio nchi tena, ni magofu tu kwa sababu ya Marekani.
Na by the way, afande kukatiza hiyo issue ya kwamba Iraki ya sasa hivi, Libya ya sasa hivi haipo, ina hali mbaya mara 20 zaidi ya ilivyokuwa, ni fact za kihistoria, ni fact huru kabisa, sio maneno ya Afande Sele tu.
Kwa hiyo nafikiri Ya nadhani ndio maana pengine hata wao wameshindwa kusema zuia wimbo huu, isipokuwa kama wanasema sisi hatukubaliani na alichokiongea, sababu ukweli unauma siku zote, lakini tunamwacha ajieleze, kwa sababu kama wale ni taifa kubwa, wana wanasheria kila kitu. Kama nilikuwa nimeongea uongo wowote, nadhani wangetoa kauli ambayo kusema jamani, huyu katuzushia bwana, hebu afungiwe kwa kifungu hichi na kipengele kile. Lakini wameona kwamba tumfungie kwa kipengele gani, kwa kosa gani? Ameongea ukweli, lakini tuvumilie. Kwa nafikiri kikubwa kabisa Grayson, watu wanatakiwa waangalie mifano hai ambayo iko sehemu nyingi. Hii Ukraine na Urusi leo hii unalazimisha wewe Mtanzania kwamba leo ununue mafuta shilingi 5,000, wewe hapo ununue si mafuta ya kupikia si shilingi 8,000.
Yeah.
Ramadhani na Kwaresima hizi tunafunga. Kumbe wenzetu wana Mungu wao wanaomwabudu ndio wanayempigania kule Ukraine. Ukraine eneo ambalo lina gesi ya kutosha. Ukraine ina vitu vya nuclear za kutosha. Kwa wanajua akidhibiti Ukraine itakuwa ni rahisi kumvamia Urusi, kuweka mazingira yao kama walivyofanya Libya. Walikaa Kuwait wakavamia Iraki, si ndio hivyo? Wamekaa nchi za jirani na Libya, si Djibouti, wakavamia Libya. Kwa hiyo siku zote wanatumia advantage hiyo. Kwa hiyo cha msingi mataifa yaache unafiki, na hao wazungu wenzao wa NATO wao ndio wanafiki wakubwa. Wao watakiwa wakae bana, blaza, sawa wewe ni giant, lakini wewe uko mbali, sisi tuko hapa Ulaya na Afrika wapo jirani zetu. Hebu blaza, kaa nyumbani kwako, muache Mrusi na wadogo zake wayaongee walioyaongea toka zamani, na huyu mchekeshaji huyu Zelensky asiwe sababu Zelensky mmoja comedian kama nani yule Mengele kale jamaa kalitaka usemaji wetu kale nani kale ka Mengele kale Kairinga si comedy kale.
Mchekeshaji wake.
Sasa vicomedy kama kile ndio kinasababisha eti dunia nzima leo isimame kwa ajili ya kicomedian fulani tu kimetoka huko kimevaa viraka vyake.
Kwa hiyo
Unaona upumbavu kama kicomedian kiZelensky kama eti Kimengele ndio kikasababisha dunia ingie kwenye nuclear kweli? Ah, huo upumbavu hatuwezi kuruhusu. Ndio maana comedian bwana, hata wenyekiti wa mtaa inabidi watusamee hawa macomedian, waendelee kuchekesha. Lakini kama leo comedian mwenzao ndo anafanya ujinga huu, dunia inafikia hatua kama mafuta ya kula shida, ya kupikia shida, mchele shida, kwa sababu ya comedian mmoja. I say Mungu atusamee sana. Mimi naomba Wamarekani watulie nyumbani tu bwana, ili maisha yaendelee.
Yeah, afande, nimependa sana jinsi ambavyo umekuwa huru na umeielezea hivyo, lakini ubalozi wa Marekani, kitendo cha wao kuonyesha kwamba tunaruhusu huyu mtu aongee maoni yake, hatukubaliani naye, nini kinaweza katufunza sisi kama Waafrika? Kwa sababu ni issue ambayo haipo tu kwenye level ya kijamii. Nilikuwa naongea na mshikaji mmoja ambaye yuko Marekani, yeye akaniambia hii issue ya watu kukubali kukosolewa hata kama ni maneno wasiyoyapenda ipo hadi kwenye jamii yao, wameanza kuitengeneza muda mrefu sana. Sisi huko Afrika hatuiwezi kwa sababu pia hata kwenye jamii yetu haipo.
Unahisi inatufundisha pia kitu kama Afrika?
Ya, mimi naamini sio sisi wa Afrika tu. Kwanza tunaanza na BASATA na TCRA ambazo ni mamlaka za serikali.
Na, okay. Okay.
Sio, umeelewa eh?
Okay.
BASATA, Baraza la Sanaa, na TCRA ambao ndio mamlaka za serikali, kwa sababu zinawakilisha serikali yetu ya jamhuri, ambao kimsingi wale wamekaa pale maofisini kwao wana vitambi, wana visharubu kwa sababu ya pesa zetu, sio hivyo kodi eh?
Yeah.
Kwa maana ni kwamba nataka niwaambie watu wafanye kazi kwa weledi na kile ambacho wametakiwa kukifanya, waache unafiki. Ndio maana usishangae kuona 90% ya waliofunga Kwaresma na Ramadhani ndio wanaobeti. Sio, umeelewa? Kubeti ni haramu. Dini zinakataa, lakini wanaobeti, mtu anafunga afu anaenda kupoteza muda kwenye kubeti. Sasa wewe si bora ule magimbi tu ule kama sisi masela tu. Kwa tujifunze kwamba tuwe wa kweli. Hata Mungu tunayemwabudu anapenda ukweli, kwa sababu Mungu anaona vya hadharani mpaka vya sirini. Sasa ukiwa mnafiki, muongo, unataka kuambiwa ukweli, una paniki, kubali ukweli ili ujirekebishe. Na mimi naamini Marekani pia kwa namna hii wameopata ukweli kupitia ubalozi wao unamwakilisha Joe Biden, watajua kama dunia sasa, kama mpaka hawa Afrika tuliokuwa tunajua hawana lolote wanaolijua, wanajua haya, huenda wakachukua hatua kama nilivyosema, baadhi ya mambo huenda wakayapunguza kama wanavyosema, pengine wataacha kuvamia baadhi ya nchi, wataacha unafiki wao kusema kwamba wanachukua milioni 10 kwako afu anakurudishia shilingi 1000 afu anakulazimisha useme kwa msaada wa Marekani. Sasa wewe si ujinga mshikaji wangu, kwamba hela zako mwenyewe afu useme kwa msaada wao, tena wamechukua milioni 1 wanakupa 10,000 unasema eti kwa msaada wao. Nadhani vitu kama hivyo wataviacha, kwa sababu wakiacha kuchukua rasilimali za wengine, wakikubali dunia tugawane sawa keki ya dunia, basi hakuna ambaye atakayelia.
Okay.
Dunia itakuwa sehemu salama ya kuishi.
Okay. Afande, lakini kama Afrika pia tuna challenge moja kwamba Marekani tunaizungumzia sasa hivi ambayo mpaka Afande Sele amefikia kusema bila yenyewe tungekuwa mbali.
Umeona bwana, hivyo.
Marekani haijawahi kuwa koloni, haijawahi kucolonize Afrika. Uingereza ndio inadaiwa yenyewe ndio chanzo cha sisi ujinga wetu, kama tuna chochote tulichonacho hivi ni wao, na Marekani haijawahi kuwa part ya hichi kitu kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Unahisi kweli tunaweza tukaichukulia tu kwamba ni washenzi wametufanyia hivi, ama somehow na sisi kuna kitu ambacho tumechangia kwa sehemu kubwa kuwapa?
Yeah. Ya, kikubwa ni kwamba hatuwezi, unapozungumzia Uingereza, makoloni yetu kama Ujerumani, unazungumzia kitu kinaitwa EU.
Yeah.
Ukizungumzia EU unazungumzia NATO. Ukizungumzia hivyo vitu vile unazungumzia Marekani moja kwa moja. Kwa hiyo Marekani kwenye utumwa wa Afrika haiwezi kujitenga kivyovyote.
Yaani afande
Imejengwa kwa pesa za watu kutoka Iringa, eh?
bado unao tu hata wakupe.
Marekani inajengwa kwa madini ya Kongo. Marekani inajengwa kwa Tanzania ya Tanzania, inajengwa kwa katani ya Tanga, inajengwa kwa almasi ya damu ya Sierra Leone, ndio Marekani inajengwa. Kwa hiyo unazungumzia ukoloni, athari za ukoloni, muondoe Mrusi ya kututawala, muondoe Mchina ya kutufanya ukoloni, lakini Marekani ana asilimia, hao wengine ni chawa tu mzee. Marekani hata kama hii vita unasikia NATO, NATO, NATO imeundwa na Marekani, imeundwa na Marekani kwa dhumuni moja, kupambana na USSR kipindi kile Urusi amejiunga. Ndio shida ya kuunda NATO. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata ule ukoloni Marekani anahusika moja, kwa sababu wazungu ni wale wale, mtu na wajomba zake tu. Kwa hilo tusiwaondoe, wanahusika. Lakini kama itoshi, baada ya ukoloni ule wa kweli kuondoka, ule wa zamani wa Waingereza, wao wakaja na ukoloni wao wa live sasa, yaani kuwafanya watu watumwa wakiwa wana uhuru wa bendera tu. Ndio huo ambao tunauona leo hii. Wewe fikiria Baraza la Sanaa la Tanzania na TCRA ya Tanzania inashoboka kufungia wimbo wa Mtanzania mwenzao ili kumfurahisha Marekani ambaye kawakataa.
Wewe walikuambiaje?
Sasa uone kama ni ukoloni huo?
Wewe walikuambiaje?
Eh?
Sababu alizokupa kwamba kwa nini tunaufungia wimbo?
Nani? Hawakuwa na sababu zaidi ya shobo tu. Si mimi nakwambia wamenipigia BASATA nikawauliza, oya, uko kufungiana kwa mdomo kunatoka wapi? Andikeni barua. Niandikeni maandishi bwana, mweke na sababu. Sasa mimi sio mnyonge kama mnavyofungia nyimbo za wadogo zetu wanaoimba mambo ya mapenzi, kama bandua ana ruti si kitu gani? Hiki ni kitu tofauti. Nipeni maandishi kwamba bwana umekosea hapa na hapa na mimi ni wajibu kimaandishi.
Wakasemaje?
BASATA wakaingia mitini, BASATA wakaacha manyoya, wakaniambia tutakurudia tuna kikao manyoya. Baada hapo ndo wakawaambia, nafikiri wakanisemea TCRA huko. Wale nao wakanipigia kichwa kichwa hivyo. Nikamwambia nataka maandishi TCRA, andikeni mmenifungia.
Ngoja kwanza, nataka kusikia afande. Hiyo simu ilikuwa inasemaje? Lazima kuna alo afande Sele, tumekuambia hivi na hivi na hivi kwa sababu hiyo. Ni nini walisema?
Ni siku ya pili wimbo wangu ulipotoka, nikapigiwa simu na mtu anaitwa Matiko yuko BASATA pale, yeye ni mtu fulani pale mezani.
Unamjua?
Kaambia Sele, mezani kwangu na unamfahamu au vipi? Mezani kwangu na wimbo wako unaitwa Bila Marekani.
Naomba wimbo huu uondoe kwanza ili tuongee mimi na wewe, kwa sababu hapa nilipo nimetoka pembeni ya kikao cha Baraza la Sanaa, tuko kwenye kikao kwa ajili yako ya wimbo wako, tukuadhibu. Lakini kwa sababu nimekuita pembeni kwa upendo, mimi nakuheshimu, ni mtu unaheshimika, una vitu vingi vyenye akili, naomba uondoe tu wimbo afu mambo yatakayoendelea nitakujulisha.
Okay.
Nikamwambia haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani. Kwa akasema kwamba unatugombanisha sisi na mataifa mengine kidiplomasia. Nikamwambia kivipi? Kwa sababu Marekani sisi tunasaidiana nao mambo mengi, kwa hiyo ukiwaimba itakuwa shida. Nikamwambia haiwezekani kwa sababu Marekani wao ndio wametufundisha demokrasia, na demokrasia ndani yake
Mbona kuna nyimbo pia, kuna nyimbo ndani ya Marekani ambazo zinawadisi Marekani wenyewe. Where is Love ya Black Eyed Peas.
niliwaambia hilo TCRA sasa. Niliwaambia BASATA hilo jambo wakakimbia. TCRA waliponipigia nikawaambia kama ulivyosema Grayson, kama mbona kule Marekani machizi wanawaelekeza sana viongozi wao, wanawaichana serikali, wanaichana mno serikali yao. Wakasema oh, kila nchi na sheria zake.
Oh.
Sisi nchi yetu Tanzania ina sheria hizi, walivyoniambia TCRA. Nikamwambia sawa, okay, iko poa, lakini naomba mniandikie kwa maandishi. Walichokifanya wao, wakapiga simu kwa mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini, mkuu wa wilaya yetu Msando, ambaye ni mwanasheria nguli au vipi? Walivyompigia wakaambia bwana aniite ofisini, alivyoniambia yeye aniite ofisini kwake ili anishurutishe nifute ile nyimbo. Yeye akawaambia sana yeye haoni nilipokosea, labda waweke maandishi wao waseme nimekosea wapi, ili yeye achukue sheria hiyo aamue afanye amri. Kinyume na hapo watatoaje amri mimi nifungie nyimbo ambao haoni makosa yake? Kwa kuanzia pale na mkuu wa wilaya akasema Sele, sikiliza, kitakachofuatia wewe nijulishe. Kwa ikakaa kimya, ndio mpaka ubalozi wenyewe umekuja kuwavua nguo, umetuheshimisha kama Watanzania kama hatuna shobo, shobo ni za watu wachache. Basi kwa nafikiri ni jukumu la waziri sasa kushughulika na wale watu wa BASATA pale, wale watu ni majipu yale.
Okay. Sawa, afande, tuliache hivyo hivyo hilo linaloendelea kwa sababu kuna technicalities za mtu ni yeye ama ni anatimiza sheria ambazo ziko chini ya hiyo taasisi yake. Kwa hiyo nitajaribu kuwatafuta nijue logic yao ilikuwa ni nini kufungia wimbo ambao ni
Pale BASATA mtafute Matiku BASATA, TCRA mtafute Kisaka. Hao watu walinipigia simu na nimewarekodi hao.
Okay. So, Afande Sele, unahisi kama Waafrika unaiona dalili kwamba tunaweza tukaondoka kwenye hili shimo ambalo tayari tupo?
Yeah. Kama kutakuwa na watu ambao watachagua kuwa mashujaa kama tulivyochagua sisi, kila mtu kwa lugha yake anene kwa lugha, mimi naamini Waafrika wataelewa kwa kiasi kikubwa. Kama mimi naamini kipindi hiki wengi wanaendelea kuelewa. Kwa nilivyotoa wimbo wa dini tumeletewa, ni kipindi ambacho Tanzania watu walikuwa wanapigana kwa ajili ya kuchinja. Ukichinja wewe Mkristo, Muislamu hataki. Ujinga ulifikia hivyo katika nchi yetu. Watu wakawa wanapigana, wanauana, mara akakojolea kitabu cha mwenzake, anakojolea kitabu cha dini ya mwenzie, watu wanauana, mara tindikali. Nilipotoa wimbo wa dini tumeletewa, ile hali ilipotea yote. Ingawa sio serikali, sio taasisi yote ambayo ilitambua mchango wangu kwenye jamii kwamba niliboresha amani ambayo ilikuwa inatoweka kipindi kile kwenye nchi. Umeelewa, enzi ya uamsho. Kwa hiyo naamini nyimbo hii nayo pia kama Biblia imekuja kwa lugha ya Kiebrania, lugha ndogo sana. Lakini leo Biblia tuone tunaijua na tunaiheshimu. Korani lugha ya Kiarabu, lugha ndogo sana. Lakini leo Korani dunia nzima inaijua na hata ukaenda China Korani ipo.
Yeah.
Kwa ndo Biblia pia China ipo. Kwa hiyo naamini mimi nimetumia ujumbe wa Kiswahili kwenye nyimbo yangu, lakini ujumbe huu utakwenda dunia nzima. Ndio maana wanao comment wengi wanatamani uwe na tafsiri katika lugha zote, kwa sababu ili Marekani kama nilivyosema, hatuwezi kuwavamia tukawapiga mmoja mmoja, lakini dunia nzima tukiungana, sisi ni wengi kuliko wao, sisi ni wakubwa kuliko wao. Wao ni nchi 52 zimeungana United States. Dunia nzima ina nchi ngapi? Ni nyingi zaidi. Wao ni wana ubavu wa kijeshi wakiwa wao, lakini tukiungana wote wana ubavu gani wa kijeshi? Kwanza ni swala la nchi zingine kuacha unafiki, kukaa kusema jamani, ndugu yetu acha hivi, sikiliza hiki, tuwe salama. Inawezekana tukabadilisha dunia, na Waafrika wanaweza wakaamka wakiwa wakweli, waache unafiki wa kutaka kujipendekeza kama hivi mambo ya TCRA na BASATA, waache unafiki huo tu, watatoboa.
Okay. So afande bana, shukrani sana kwa ile ambalo umelisema hapa, na I hope watu watajifunza kitu. Na mimi nimeusikiliza ule wimbo na kitu ambacho nilijiuliza nikapata majibu katikati kule ni nakumbuka last time nilikuja nyumbani uliniambia P-Funk bana, P-Funk tumedisiana kwa sababu sijui ya Morapa na nini na nini, kama ameingia kwenye biashara sana. Nilitegemea labda ujumbe mzito kama huu ungemtafuta P umwambie P tuna kikao cha dharura. Ukaamua kuifanyia Morogoro, kwa nini?
Hasa bahati mbaya Hayo mambo nilikuwa natamani niyafanye miaka mingi tu, lakini sasa unajua kipindi hiki tumekuwa hatuna nguvu kama za zamani kutembea huku na kule, na teknolojia imeongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo pia nikasema ni lazima nifanye kitu kwa sababu ya producer wengine wanaokuja. Na hata msanii nilomshirikisha pia ni msanii mdogo sana yule dada Fami.
Yeah.
Kwa hiyo hii nilifanya makusudi kama nafanya kwenye studio ambayo kwanza iko mtaani kwangu. Huku Mazimbu ndo tunaishi mimi na kina Stamina, kina Bere tunaishi Mazimbu, Kionda huku tunaishi pamoja huku Mazimbu. Kwa hiyo nilitaka pia wadogo zangu wajue kwamba unaweza kutoa hiti kutokea mtaani kwako, kwa sababu hiti unao kichwani kwako wewe, hiti ipo kwenye mikono ya producer. Producer ana asilimia kidogo, director wa video asilimia kidogo. Asilimia kubwa unazo wewe kwenye kichwa chako kwamba umetengeneza hiti kiasi gani.
Yeah.
Na hiti inatokana na yale ambayo watu wanayafanya, wanayasema, lakini uyafanyie research. Na ndio hip hop inavyotaka hivyo. Kwa hiyo nataka nitambulishe hip hop mtaani kwetu, pia nimtambulishe producer wangu ambaye kimsingi ni mkubwa, lakini hakui kwa sababu apelekewi kazi kubwa.
Okay.
Sababu kumbuka tuwe wa kweli, hata hao kina Majani wenyewe, kina Master J, kina Bonlove, sometimes ilikuwa hivi, unaandika nyimbo 10 kali. Umeelewa? Katika hizo 10 unachuja pengine 5 unaona kali zaidi. Hizo 5 kali zaidi unapeleka kwa Majani. Sio umeelewa? Zile za kawaida unaenda kwa Bonlove, unaenda kwa sehemu nyingine kujazia jazia, ila kwa Majani unachagua nyimbo zako 5 kali. Kwa hiyo mpaka pale wewe mwenyewe unakuwa umemsaidia Majani pia kupata kiki.
No.
Sababu umempelekea nyimbo kali, sio nyimbo mbovu. Sio umeelewa? Kwa mimi na mimi toka zamani akunibeba producer ni mashairi yangu. Sio umeelewa? Kama nilifaa wimbo Dini Tumeletewa kwa GQ ukasimama. Nikavaa Hana Hatia kwa yule Mahewa ukasimama. Nikavaa kwa Majani si Katadume ikasimama. Nikavaa Tusahau na Hoteli kwa Master J na Swaiba zikasimama. Kwa hiyo ukiniambia producer ndio kila kitu, sio kweli. Sikuwa na mpango kwenda kokote. Mimi mpango wangu sio leo hata kesho, sina mpango kwenda kokote. Majani pia sasa hivi tumpe nafasi awe na vijana wengine wapya ambao ndio sasa hivi anawabusti. Kwa hiyo ni nafasi zao pia kumtumia Majani. Sisi kama sisi ambao tuna silaha full, tunakaa kwetu, tunafanya kazi kwetu, tunatoboa kwetu.
Yeah, thank you. La mwisho kabisa Afande Sele, ningependa ulizungumza kwa sababu naamini unaweza kulizungumza kwa ukubwa. Nimeshapokea taarifa na washikaji zangu wengi ambao ni wasanii wameshazungumza kujiua. Tumemsikia Ruby, nilikuwa na Angel Merikato kabla alisema. Nawafahamu wengine bado hawajatangaza, wengine wa kiume, wa kike. Imekuwa kama afya ya akili ni mchongo serious sana. Wewe bado una keep in touch na hawa vijana na hawa wasanii, unahisi tu ili jambo ni baya kiasi gani na nini unaweza ukacomment kuhusiana na hili kama Afande?
Yeah, nimesikia Grace, lakini nataka kusema kitu kimoja kwanza kabisa. Naomba niwaambie wasanii kwa kile ambacho ulianza kunioji kuhusu mimi na Sugu.
Yeah.
Wakubali kuishi vile walivyo na wakubali kwamba kila jambo na wakati. Sasa shida kinachowakosti wengi wanapagaa baada ya kuona pale walipokuwa zamani hawapo tena. Kwamba Afande Sele leo sio mfalme wa rhyme. Nyumbani kwake sasa hivi ana kuku tu, hana magari, ana migomba tu, umeona, hana mavitu mengi kama zamani. Kwa sababu hiyo niseme la siwezi kutembea kwa sababu na baskeli nitachekwa. Unajua hiyo hali inapelekea wao kutokujikubali. Kwanza wanajikataa sehemu, wanaona kwamba hawaamini kwamba kuna kupanda na kushuka. Umeelewa? Hapo jambo la pili nadhani kikubwa kabisa wangeweza kwenda mbele zaidi kwa kwenda kwenye mamlaka husika. Pengine ndio hiyo serikali yetu tuseme, na ndio BASATA, kuangalia haki za hawa watu, kwa sababu wanakuwa wengi wamefanya kazi kubwa sana zenye maslahi makubwa na wanaona impact ya kazi zao kwa watu wengine kiuchumi, zimeingiza hela. Serikali kila mwaka inatamba kwamba mwaka huu sanaa, mziki umeingiza hela hii kwenye bajeti ya serikali kuu, uchumi umekuwa hivi kwa ajili ya mziki umesababisha hivi na hivi, lakini wanawaangaliaje hawa wakulima ambao ni wanamziki wenyewe? Hii inapelekea wasanii kuishiwa mapema, kutokuwa na kitu cha ziada baada ya kuwa nyimbo yake imetoka kwenye hit tena hayupo kwenye ile hali, wanakuwa ndo wana mweweseko wa akili, sababu afya yake inategemea na uchumi pia, inaendana na afya ya akili. Hata afya yako ya kimwili inategemea sana na uchumi pia.
Yeah.
Ndio maana mwingine akiugua anakufa haraka, sababu pia uchumi mbaya. Ukiwaza mafuta taa nyumbani hamna, mboga hamna, malaria tena hii, unakufa kuliko yule ambaye kila kitu kipo. Kwa hiyo nafikiri kikubwa waboreshe serikali mazingira ya uchumi kwa wasanii, lakini wasanii nao wakubali kwamba sisi ni Waafrika na hii ni Afrika.
Yeah.
Afrika kirefu chake ni Afrika, yani Afrika. Watumwa tulipewa jina hilo sababu sisi ni kama teksi kichwa, tunatumia kichwa kubeba mizigo. Kwa sisi ni gari ambalo halitumii mafuta, a free car. Sisi ni watu ambao ni kama mamizigo tu. Kwa hiyo watumie sisi, wajue sisi ni viongozi wetu nao wenyewe ni wa Afrika.
Wamebeba mizigo tu kichwani kwao, hawana akili za kutupeleka mbele. Kwa hiyo wakubali hali halisi, waishi maisha halisi, tutatoboa.
Lakini afande, unafahamu kwamba afande, lakini unafahamu kwamba hilo ni neno kubwa sana na zito sana ukilinganisha na kwamba sasa hivi tuna Afrika ambayo imeshathibitika Mwafrika ana akili sometimes kuliko hata wazungu. Mimi na marafiki zangu ambao ni wazungu ni wajinga tu kama ambavyo na washikaji yaani kuna wajinga, kuna wajanja wazungu, kuna wajinga wa Afrika, kuna wajanja pia.
Najua wako wazungu wajinga kibao, hata wazungu wachafu wako kibao tu yani. Lakini hatuwezi kuondoa kule kama sisi tunaitwa Kushi. Hiyo Afrika ina maana ile kwamba a free car, kwa sababu zamani wakati wanatumia watumwa walikuwa hawatumii magari kuwabebesha meno ya tembo.
Okay.
Anakwambia Grayson, babu yako na babu yangu walibeba. Kwa hiyo akasema kumbe huku unaweza kupata rasilimali, malighafi, alafu pia usafirishaji ni bure. Kuna a free car ambazo hazitumii mafuta. Yaani yenyewe inabeba tu inatupeleka huko. Kwa hiyo hii ni a free car.
Kwa lazima tujue.
Kwa hiyo watambue wadogo zangu wasanii kwamba wale wasanii wajue kwamba hii ni Afrika. Kwa hiyo wakubali kwamba viongozi wetu pia hawawajibiki sana kwetu, kusema ukweli. Ndio maana haki zetu zinachelewa. Sasa wakubali hali halisi, wakubali matokeo. Wakiona magumu waje shamba tulime. Mimi mbona niko huku na maisha yanaendelea tu, tunakula ndizi za kuchemsha sometime, tunashirikiana na ngedere na vitu vingine, mambo ya hivyo. Wakubali hali halisi, mambo yatatoboa watu.
Bwana afande, nitashukuru sana nikipata session nyingine, lakini kwa leo naomba tuishie hapa na shukrani sana kwa time yako bro.
Haina noma Grayson, wasalimie East Africa, wasalimie wadau wote, waambie tujifunze kusameheana na tujifunze kwamba hakuna mkamilifu.
Asante, wameipata, shukrani.
Mungu awabariki sana.
Hii ni madini.com.